Yes. Ati unasemaje Obama?
Bas, mimi kama mwana bodaboda nataka tuseme hivi kwa dunia mzima na kwa Kenya kwa ujumla. Obama alimaliza term yake 10 years, hakukorofishana na nchi yoyote, hakupiga nchi yoyote hata moja. Biden alimaliza 10 term, 5 years term yake hakumaliza, hakukorofishana na nchi yoyote. Kwa nini Trump kila saa ni kupigana na kila nchi? Kwa nini unaonea nchi za Waislamu sana sana?
Yes.
Mimi ninakashifu hiyo maneno. Waislamu pia ni mandugu zetu. Jamii ya Waislamu ni mandugu zetu na sisi tunaishi na wao. Hatupendi uchokozi ya Trump na hatuwezi support. Sisi ni Wakristo lakini tunapenda pia Waislamu wetu wenzetu na tuheshimu nchi zenye zimejisimamia, nchi ambayo iko na serikali. Hii tabia ya Trump kupiga nchi, kuua president ya nchi fulani, alafu wanajifanya wao ndio superpower, hatupendi. Superpower sasa wametuzalia njaa. Wametuzalia njaa, sisi tuko na shida. So tunaomba rais ashirikiane na United Nations na nchi zingine ambazo zinapenda amani.
Yes.
Hii mambo ya vita hatupendi.
Yes.
Imetuletea shida.
Yes.
So sisi kama wanabodaboda tumeathirika, tunaenda kupaki pikipiki sasa.
Yeah.
Kwa sababu hakuna vile utaambia mteja aongeze pesa na wote imeongezeka, lakini mteja hata kubali aongeze fare nauli, hawezi kubali. So ni sisi tutaumia na kazi itaharibika pakubwa, uchumi ya nchi itaharibika. So Trump tunakuona, hata kama wewe ni superpower, hiyo mambo yenye unafanya sio mzuri, sio mzuri. Haya.
Kenya. Kuhusiana na mafuta kupanda.
Unajua hii maneno ya mafuta imekuwa affected na hii vita ya Iraq na Israel, na tunaomba kwamba ndio hiyo maneno ikuwe sawa, tuweze kuwa na peace dunia.
Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Naona tulikuwa na ile vita ya Ukraine wakati ilianza, unaelewa, ika affect sana na Russia ika affect sana mambo ya economy ya nchi nyingi sana.
Mafuta ikufika hapa.
Kabla hapo kulikuwa na COVID-19 ambayo tena ili affect tena economy sana ya manchi.
Wakati Uhuru alikuwa
Sasa unaona sasa hiyo vita ya Iraq na Israel pia sasa hizi imeleta changamoto kwa mambo ya mafuta. Unajua nchi ambazo za mafuta hizo nchi za Arabia sana sana, na sisi tuna mafuta hapa, tulikuwa na mafuta yetu hapo Lokichar, lakini ni kama walinyamaza tena, tuelewi mafuta yetu ya Lokichar iko wapi ama inafanya nini. So tunaomba tu serikali ya kwamba waweze kuangalia hiyo maneno ya hii mafuta yetu local, na pia watu waweze kuadjust. Sasa hizi kama mafuta imeanza kupanda, watu waingie electric. Kuna hii electric motorbike, kuna gari zimetoka za hybrid. So hiyo ndio maneno tunafaa tuanze kubadilisha, tuendelee, hata kwa tukilalamika kila wakati, tutaendelea kubadilisha mpaka tuweze kuishi kwa starehe.
Asante sana ndugu yangu kwa maoni. Asante sana.
Asante sana.
Kuhusiana na hii mafuta, mimi naona kwa maoni yangu hii mafuta, tuko na mafuta hapa Lodwar na Kajiado, na hii mafuta tunafanyia nini kama sisi tuko wa Kenya hivi, tunafanyia nini hii mafuta? Na hakuna kitu inatusaidia juu kama ingekuwa inatusaidia ingekuwa imetupunguzia gharama ya mafuta. Juu hii gharama ya mafuta venye imepanda hivi, mimi sijafurahia. Nilikuwa nadhani hata tutapunguziwa ili maisha iende chini, lakini sasa hii maisha itapanda juu ya mafuta. Juu hata ukiambia mtu nipeleke hadi Rupa Mall itakuwa ni pesa mingi. Ukiambia yeye hata 150 ama 100 atasema ni vitu. So sisi kama wanabodaboda tunalia sana kwa hapo maneno ya mafuta. So kwa hivyo tunaambia president wetu, hebu reduce tu hii mafuta, juu hii mafuta itatupeleka gharama ya maisha mbali. Hivyo ndio ninataka, kwa maoni zangu ni hivyo.
So hebu nikuulize swali. Hii shida ya mafuta kupanda imetokezea wapi?
Hii imetokezea maneno na vita Ukraine na Russia.
Vita Ukraine na Russia.
Na tunajua saa hii watu wenye wana hold mafuta saa hii ni America, US. So watufungulie tu mafuta. Tunaomba tu rais aambie Trump tusikizane tu atupee mafuta tafadhali.
Na ungeadvise aje Trump? Juu unaona Trump yeye ndiye analeta hii shida yote kupiga hizi manchi ambazo ziko na mafuta. Ungeambia nini Trump? Aendelee kuzipiga, sisi wengine tuendelee kuumia, ama achane na hizo vitu zenye anafanya?
Hawachani. Trump yeye tunajua yeye ni mkubwa wa nchi zote. Na yeye ndiye ako na uwezo.
Sisi kama Kenya hatuwezi. Hata tukisema tuende tumpate Trump, Trump bado anatufinya. So sisi kama Waafrika tafadhali tunaweza kujishika tu kwa mkono tupeleke hata uchumi wetu. President peke yake ndiye ana uwezo kuongea na Trump, lakini sisi kama Wakenya tunalia. So tunaambia tu president, tafadhali punguzie tu gharama ya maisha juu ya mafuta. Mafuta ni kila kitu, bila mafuta nafikiri hata pombe itakuwa mzuri. Juu mafuta zote zitakuwa chini, ikiwa chini ndio itatusaidia, lakini ikipanda ni ngumu.
Asante sana ndugu.